Wapi?
Aingizwe huku.
Si kwa kuingia bure.
Eh,
So hiyo dawa nimekupea, usisahau Nelly, tafadhali usisahau hiyo dawa.
eh, yeah. Sitasahau, sitasahau.
Umesikia nimekuambia unaiweka, akikuja kufungua unaiweka chini na unaikanyaga.
Chini. Mhm, nakanyaga.
Usikanyaka ati unapeleka mguu mbele, unakanyaga tu hivi na unarudisha mguu ha?
Eh, nyuma.
So hapo mahali utakuwa umesimama, utamwambia wewe kuja.
Eh,
Si unajua yeye anatoka huko na kierere akukuja kufungua customer wanyu, hata angalia chini ni nini huko.
eh, wa nyumba. Eh, mhm, uniko.
Mi nataka aruke akuje mahali huu. So ile kila kitu utamwambia itaenda through.
Eh, okay.
Akiruka hiyo dawa ni hivyo juu inamuingia kwa miguu, inakuja inasimama kwa hakuna mtu mwenye atamuuliza, oh, sijui fulani hii nyumba yako tunaona watoto wako ndani wanacheza na watoki nje.
Mhm, okay. Mhm,
Hakuna, hakuna.
okay.
Hii dawa inaenda kufunga kila kitu.
Kila kitu.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Nafika aje huko?
Utateremka tu.
Na sasa tulisikia watu wakisema mtu asipite mlima. Kwa nini umenileta kwa mlima huku?
Mlima, mlima lazima iguzwe.
Wah!
Eh?
Hey, hii kazi inatakanga mafichoni.
Eh, kabisa.
Hata hii si mlima.
Eh,
Aje. Kwani umeingililia wapi?
nzuri sana. Nimetokelezea tu huku.
We? Ngojea.
Polepole tu.
Nitakuja tu polepole kwa sababu hii mlima Kashako hataki ikuzwe.
Eh,
Nitaikuza tu.
hii lazima iguzwe.
Ah, nimefika.
Karibu.
Nikuje polepole.
Polepole.
Unajua nimekuwa na kazi mingi
Eh,
na mwili imechoka. Sijapumzika by the way.
eh, sijali, kazi lazima ifanywe.
Alafu jana venye pia ulikuwa unanipigia nilikuwa mahali sherehe.
Eh, nimekuja.
Unajua kasherehe lazima kajipe.
Sherehe lazima.
Kunanga kazi yenye haina sherehe.
Eh,
Habari yako?
nzuri sana.
Melala poa?
Tumelala salama.
Haya.
Eh, uko na mgeni?
Niko na kamgeni. Na kwani amepakawa?
Ah, ah.
Umemwekea hiyo dawa mingi?
Hiyo dawa ni mingi, inafanya kazi kabisa.
Wewe uone venye ananiangalia.
Eh, kabisa.
Mumekuja tu akiangalia hivyo.
Na akiangalia hivyo. Mm.
Otherwise niambie, unajua ulimenitumia ka text nimepata asubuhi.
Eh,
Jana nilikuwa maji.
jana ulikuwa maji keroro, lazima mtu aguzwe.
Keroro. Baada ya hiyo sacrifice ya pale, sasa tunajua lazima niende nijibambe.
Eh, sawa, tuliongea, ukaniambia kwa wiki lazima nilete watoto fulani.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa sasa huyu hata ni kukupe na kupe. Huyu hawa sio wenye ulikuwa umeniambia nikuje nao.
Mhm.
Wale 10 juu sina store ya kuwaweka, niliomba anko yangu.
Mm. Mm. Hebu ngojea kwanza.
Mm, mm.
Umesema jana venye tuliachana hapa.
Eh,
We ulienda tu kaanza kazi.
nilienda nikapatana na watoto wakitoka shule.
Mhm.
Unajua lazima wafurahishe kidogo kidogo, nikaweza kuchukua 11.
Mhm. Okay.
Huyu mmoja niye nimekuja eh,
Kwa hivyo ile pesa nilikupea jana 10,000 ilikuwa ya kwenda kudanganya hawa watoto ndio waone kweli unawapenda,
eh, watoto waone kweli nawapenda.
na ile dawa pia ilikuwa hapo.
Inafanya kazi kabisa, mahali nimewafungia hata wafanyi kitu, wamenyamaza.
Unajua hiyo dawa inakuanga mzuri once umechukua mtoto wa mtu, hata wazazi wao, hakuna mzazi utasikia akiulizia juu the time umepulizia huyo mtoto inakimbianga kwa hewa hivyo mpaka kwa boma ya kina mtoto.
Mm, eh, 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 ya mtoto.
Sasa mzazi, mtoto hawa amekuja, mtoto hajafika, aulizangi.
Eh, eh, mzuri.
Hiyo ndio kitu mzuri, na ndio maana nilikwambia nataka tufanye na wewe hiyo kazi.
Eh, eh,
So nimeona wewe ni mzuri.
eh.
Na sasa huyu amepakawa.
Hiyo anakaa hivyo, amekuja akiangalia tu, hakuna kuongea, ako hivyo.
Yeah. So watoto ulipata jana 10, 11.
Nilipata 11, huyu nimekupea ni kama zawadi, ndio uone tunafanya kazi pamoja.
Ama? Uh-huh. Na huyu ni pesa. Hii ni hot cake.
Eh, kabisa.
Hii Hii ni hot cake hii.
Mm. Mm.
We, brown skin. Hii ndio wanatakanga.
Yeah, kabisa.
Kwanza nilikuwa na mteja hata yeye pia jana alinitext, alinipigia akapiga akaona sishiki simu.
Eh, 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 eh.
Akaniambia kuna mwenye anataka mtoto.
Mtoto.
Hiyo umefanya mzuri. Sasa huyu umesema ni
Asante. Hiyo ni zawadi nimekupea ndio uone tunaendelea na kazi vizuri.
na hawa watoto 10 umeweka wapi kwanza?
Hao 10 nimewafungia kwa anko. Kwa anko ndio sasa ndio nikakuja nikamuongelesha nikamwambia juu kazi tunafanya moja, lazima kwanza anishikilie ndio leo nikuje tuongee tuone venye tutapata store mahali.
Kwa hivyo ulimuongelesha?
Yeah.
Okay, sasa umefanya kitu ya maana sana.
Mm. Mm.
Umefanya kitu mzuri. Nimezunguka, nilikuwa natoka huku juu.
Eh.
Nilikuwa tu malapu. Unajua mi nikiwa huku, nikishapeana kazi mahali na kujanga hiyo area, sitakangi kujulisha wenye nimepea kazi.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Na kujanga hiyo area natembea.
Eh. Mm.
Hata sasa simu ya mwisho imenipata tu kwa barabara, nikitaka sasa kwenda kuchukua gari nifanye nini?
Eh. Mhm.
Niende.
Eh.
Nikasema hapana, acha nifike juu umeniambia tupatane hapa, wacha nifike nisikie labda uko na mazuri, na kweli uko na mazuri.
Eh. Eh. Yeah.
So umesema umeweka watoto kwa ango yako.
Eh, kwa room moja alinipea room, kaniambia nifungie juu kazi yenye tunafanya ni moja na yeye.
Na sasa huku
Eh. Eh.
room tunaweza pata pesa ngapi? Nataka mahali kuko safe, mahali kuna security.
Eh. Eh.
Juu wewe ni wa huku. Sasa mimi si wa huku.
Eh.
Na hakuna venye utakuwa ukichukua watoto kila siku mmoja mmoja ukile.
Mmoja nikileta.
Hapana, nataka tutafute mahali kuko safe.
Eh. Eh.
Wewe ukipata hiyo nyumba
Eh.
uniite, niongee na mwenye plot.
Eh. Yeah.
Sitamwambia ni nini tunafanya juu atataka kujua sana. Nimwambie hii ni baby care tumefungua.
Tumefungua. Mm.
So unajua mtu ni pesa anataka.
Ni pesa anataka.
So wewe ile kitu utafanya ni utatoka hapa,
Mm. Eh.
tukishamalizana utatoka hapa uende utafute nyumba.
Eh.
Leo siendi mahali. Leo niko wiki, ni jana nilikuwa maji mbaya, nilikuwa keroro kabisa.
Okay. Sherehe nayo lazima
Ai, sherehe nayo lazima nipige. Si hata nyinyi nitawapeleka sherehe.
kabisa.
Juu hata wale wengine niliandika, nikiona uzuri wako na waita kapati mahali tunasherekea.
Eh. Yeah.
Kila mtu anaenda kwake.
Kwake.
So,
Mm.
unaweza pata nyumba wapi?
Nyumba kuna boma iko na hapa chini kwa anko. Hapo inalipishwa 30K. Nayo ni mahali kuko safe kabisa.
Keti ni ya chuma.
Gate ni ya chuma.
Juu nataka nyumba yenye imezingirwa mpaka na waya.
Mhm.
Okay, nikishakuja nitakuja nione inakaa aje, kunakaa aje.
Eh. Eh.
So hii finishing yake mi mwenyewe ndio huwa nafanya.
Eh. Okay.
Bora tu ikuwe mahali pazuri.
Uh-huh.
Nikishalipa mwenyewe pesa nimwambie akubali niweke fence ya stima.
Eh. Eh. Ya stima. Yeah.
Unaona?
Eh.
Nawekanga fence ya stima na kwa gate kuna kitu nitakuja nayo babu atanipea, nitaiweka pa ndio mtu asikuwe na mafikirio na hii nyumba ni nini inakuanga ndani.
Mhm. Yeah. Okay. Ya pale. Mhm.
Si unajua binadamu wakipita mahali mara tatu nne wanaona nguo zinaanikwa, lakini waoni hao watoto, wataanza mambo mingi.
Binadamu ni binadamu. Watoto mingi.
So lazima mganga anipe kitu.
Yeah.
Kuna kitu tunapandanga hapo, utaiona, sitakutajia jina, hiyo itachangwi, but utaiona hiyo siku nikikuja nitaipanda hapo kwa mlango.
Eh. Eh. Okay. Eh. Okay. So nyumba iko safe mahali pazuri, mtu hawezi shuku hata kidogo.
Kwa hivyo wewe mwenyewe unaona tumeet lini?
Hata kesho,
Kesho Thursday.
kesho Thursday itakuwa possible kabisa.
Thursday kuna okay, jana tukiachana
Eh. Eh.
kuna sacrifice ilitolewa na hii kuenda poa.
Yeah.
Sasa kuna ile nimetoa mi mwenyewe personally.
Eh. Eh.
Kesho Thursday sita make kukuja.
Eh. Yeah.
Kesho lazima nipeleke hizo vifaa nimetoa kwa huyo mtoto hapo kwa babu, kuna venye inaenda kufanyiwa.
Eh. Okay. Okay. Sasa unaona ni kama siku gani naweza?
Nayo Friday bado tuko na sherehe huko kwa babu.
Yeah. Mhm. Eh.
So tuiweke Saturday. Ama Saturday utakuwa.
Saturday. Ah, Saturday niko. Niko, naweza kuja, tuende nikupeleke, uangalie, niambie kama iko mahali pazuri.
Okay, sasa umefanya vizuri.
Eh,
Mwenyewe ni mama ama mbaba?
ni mbaba.
Ni mbaba. Ah, good.
Yeah.
So chukua hii.
Eh.
Unaona hii?
Eh.
Ukifika hapo,
Mhm.
si umeenda, uko karibu kufika kwa gate.
Eh, nime. Eh.
Ukigonga gate, ukiona anatoka anakuja kukufungulia, iweke chini na ukanyage ipasu.
Yeah. Eh. Mhm. Ipasuke.
Sa usipite. Sasa ukishaipasua we simama, si umeiweka hapa?
Mhm. Eh.
We simama.
Msimame. Mm.
Yeye ndiye airuke afanye nini?
Mhm. Hivyo.
Hapo utakuwa umemchukua.
Okay.
Hiyo weka.
Ni sawa.
Weka vizuri usitupe.
Ne.
So Saturday
Mhm. Yeah.
masaa 8 hivi ndio
Mhm. Tutapatana.
tutapatana.
Mhm.
Na hawa watoto 10 umepata hawa wako kwa hii nyumba.
Eh.
So leo ni Wednesday na tumesema tunapatana Saturday.
Wednesday. Saturday.
Unasonga wapi? Aya. Ona venye ananiangalia.
Anakuangalia ni hiyo dawa inafanya kazi.
Wote wako zuzu hivi.
Wako hivyo.
Yeah? Anioni.
Nakuoni hata kidogo.
Hiyo sasa dawa, hiyo ndio dawa napeanga wafanyakazi wangu.
Eh.
So Saturday nilikuwa nakwambia nilikuwa nakwambia leo ni Wednesday, kesho ni next week Wednesday.
Yeah. Mhm. Mhm.
Najua watoto watakuwa wamefika ile kiwango nakuja.
Amefika. Eh.
So mambo na nyumba, mambo na agent, hiyo nimekuachia.
Mhm. Eh. Okay.
Mimi ile kitu nataka nikuje niambiwe nyumba ndio hii, agent anipee account number nitume
Eh. Mhm. Mhm. Utume pesa.
na kitu kingine iko hapa.
Mhm.
Sitakupea hiyo kazi, ni mimi mwenyewe nitaifanya.
Eh. Okay.
Unajua mimi nikishaanza kuona watoto kuna mahali watoto wanatoka mingi, huwa naleta lori.
Eh. Mhm.
So lori mimi mwenyewe nitafanya nini?
Mhm. Utaleta.
Nitaleta.
Mm.
Na driver pia mimi mwenyewe ndio nitatafuta.
Yeah. Utatafuta.
Wewe hutanitafutia driver.
Okay.
Sipendangi kutoa driver mahali penye nafanyia biashara.
Mhm. Eh.
Na hiyo lori itakuwa imeandikwa number plate ya GK.
Mhm. Okay.
Unanielewa?
Nakuelewa kabisa.
Number plate yake itakuwa imeandikwa GK.
JK.
So ikifika
Mhm. Eh.
we usiulize, usianze kuanza story, oh we ni nani? Hapana.
Eh.
Juu wakati huyo driver atafika hiyo hiyo tu next week, juu niko na wateja hapa Friday, next week Friday na Saturday.
Eh. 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 Eh.
So nitaleta, nilipatana na kijana mwingine anaitwa, aliniambia anaitwa nani? Austin.
Okay. Mhm.
Nitampea namba yako.
Eh.
Nikishampea, na hii kitu nataka tufanye serious.
Mhm.
Hata ukiwa na boyfriend, wewe usimwambie kitu yoyote. Wewe ikifika saa, wewe toka.
Mm. Mhm. Yeah, okay.
Msifuatane na mtu ati oh, wacha nikusindikisha ama nini. Juu naona bado ni mdogo, hujaolewa ama uko uliacha mzee nyumbani.
Eh. Ndio natafuta.
Unatafuta hiyo ni mzuri.
Yeah. Eh.
Sasa wewe ni mzuri wa kufanya naye biashara juu na mwanaume akukupimia masaa.
Yeah.
So nitapea huyo Austin namba yako.
Eh.
Nitaenda kumuita nimuongeleshe, nimwambie nimepatana na huyo msichana niliandika jana na tayari ako na watoto 10.
Eh. Mhm. 10.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Kufika next week watakuwa wamefika kitu watoto 20 30 hapo.
Yeah. Yeah.
Juu ule mtu mwenye anataka watoto hayuko mbali.
Eh. Okay.
Huyo naye hayuko mbali.
Okay.
Ni hapa tu TZ.
Mhm.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Eh. Na ameniambia nataka watoto kuanzia 30 35 hapo. But nitaenda kuongea na yeye jioni nimwambie ile total itafika maximum hiyo siku ikifika itakuwa 30.
Okay. Mhm. Mhm. Eh. 30. Okay.
Eh. So wewe ukae na simu ready na simu yako usipee mtu.
Mm. Okay.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Simu yako sasa ikuwe yako hivi kwa mko.
Mm. Mimi peke yangu.
Ukienda kwa choo ingiza wapi?
Mhm. Ndani ya nguo.
Usiwache hata kwa meza.
Eh.
Hata ukienda kwa rafiki yako hivi, usijaribu kuacha hiyo.
Eh.
Juu hiyo simu sasa ni secret. Si ndio hii nilikununulia jana?
Eh, ndio hiyo.
Siko sawa?
Iko sawa kabisa.
Tena ni Tecno.
Iko sawa kabisa.
Eh. Juu ulikuja na katulutuli, ako katulutuli kana usanga mtu.
Eh, kabisa. Mm.
Sasa hii simu
Eh.
itawekwa password.
Okay.
Nitakuja kukuchukua hiyo Saturday nikikuja kuwa na hiyo nyumba, ndio tutatoka na wewe tukienda kwa babu.
Mhm. Eh. Baba.
Babu ndio watakuwekea password.
Okay. Okay.
Kwa sababu gani?
Eh.
Siwezi kukupea password.
Yeah.
Naweza kukupea password ukuwe na mtu amekaa saidi yake aone hiyo password ashindwe, atake kujua hii simu inakuanga imebeba nini.
Mhm. Mhm. Yeah. Yeah.
Anashindanga akienda naye paka kwa choo.
Eh.
Unanielewa? So password itawekwa na akiweka password tuseme umeweka chini hivi.
Nakuelewa. Na babu. Eh. Eh.
Unajua hata nikikuja kuokota hiyo simu nijaribu kufungua mimi, tuseme mimi sasa itafunguka.
Eh. Mhm. Eh. Okay.
Wewe mwenyewe utakuwa umetibiwa.
Eh.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Wewe ndio ukichukua kwa meza hivi, the more unaishika hivi inafunguka kulingana na ile dawa babu atakuwa amefanya nini, amekutengeneza nayo.
Eh. Eh. Inafunguka. Ametengeneza na. Mhm.
Ndio ili hata ukiwa na marafiki wasikuse simu yako wapate password, wajue ni nini, ni biashara gani unaendelesha hapa hapa Nairobi.
Eh. Password. Hiyo inaendelea. Mhm. Eh.
Unaona?
Eh.
So ile kitu tutasema ni
Mhm.
na kwa watoto kuna wasichana wangapi?
Mhm. Wasichana ni watano, vijana watano. Yeah.
Kosi ule unajua tutaongea, lazima tuongee na nikuambie ule mwenye anataka watoto tisedi anataka vijana 25
Eh. Mhm.
na wasichana 10.
Okay.
Unanielewa? Ndio maana nilikuwa nakupea hiyo hesabu ya 35.
Nakuelewa. Mhm. Ya 35.
Unanielewa?
Nakushika.
So wewe usichoke tena, hii age ni mzuri sana.
Eh. Eh.
Hawa wako na market.
Kabisa.
Sawa?
Na okay.
Eh. So Nelly, ile kitu nitakwambia wewe ukuwe mwaminifu kwangu.
Eh. Kabisa.
Unanielewa?
Nakushika.
Hata hiyo Saturday nikikuja kulipa nyumba,
Eh.
kuna shopping inakuja naye ya watoto.
Eh.
Si umeniambia watoto wako huko na lazima wakule, waoge, walale.
Wako huko. Mhm. Yeah. Eh.
Zile mattress nilikutuma ununue, ulinunua?
Si nimenunua kidogo juu unaona nilipewa nyumba na anko. So singenunua at once zote. Lazima ningenunua za hao wenye wako huko.
Na wanato ulinunua ngapi?
Nilinunua tano.
Okay.
Eh. Ndio tukienda tukipata hiyo nyumba yenye nakuambia, tutaongezea hizo zingine.
Na ikuwe self, ikuwe na kila kitu ndani, choo, maji, yani watoto watoki nje.
Na iko ni self. Yeah. Yote iko huko. Yote iko huko. Yeah.
Na kwa hiyo nyumba
Eh.
tutafanya aje?
Mhm.
Kwa sasa hii ndio nataka tupangane kabisa, tukiachana sasa ni kazi.
Eh.
Mimi ni simu ndangojea tu Mama Shifuna, watoto wamefika fula hapa kwa hii nyumba.
Eh. Fulani. Eh.
Jua watoto wawezi jifulia, wawezi jipikia.
Eh. Eh.
Utaweza kazi ya kutafuta watoto, unarudi unawapigia ama
Hiyo itakuwa ngumu.
sasa tutafanya aje?
Hiyo itakuwa ngumu.
Tufanye aje?
Hiyo tunaweza tafuta mtu.
Okay, sawa, wewe wachia hapo, nitaongea na ango yako kwa simu usiku nimuelezee juu najua yeye atatafuta mtu mwenye anajua ataniuza, unanielewa?
Mhm. Mhm. Okay. Mhm. Kabisa. Eh, nakuelewa.
Eh, naye akitafutwa nitamuelezea venye nitamuelezea cause hawezi kuja tu kutoka huko akiingia kupika, lazima apitie kwangu nimpeleke kwa babu ndio arudi aingizwe wapi, si kwa kuingia bure.
Okay. Eh. Mhm. Yeah. Eh. Mhm. Aingizwe huko. Eh.
So hiyo dawa nimekupea, usisahau Nelly, tafadhali usisahau hiyo dawa.
Eh. Mm. Yeah. Sitasahau. Sitasahau.
Umesikia nimekuambia unaiweka, akikuja kufungua unaiweka chini na unaikanyaka.
Mhm. Nakanyaga.
Usikanyaka ati unapeleka mguu mbele, unakanyaka tu hivi na unarudisha mguu ha?
Eh. Nyuma.
So hapo mahali utakuwa umesimama, utamwambia wewe kuja.
Eh.
Si unajua yeye anatoka huko na kierere akukuja kufungua customer wanyu, hata angalia chini ni nini iko.
Eh. Wa nyumba. Eh.
Mi nataka aruke akuje mahali huu.
Mhm. Oniko.
So ile kila kitu utamwambia itaenda through.
Eh. Okay.
Akiruka hiyo dawa ni hivyo juu inamuingia kwa miguu, inakuja inasimama kwa hakuna mtu mwenye atamuuliza, oh, sijui fulani, hii nyumba yako tunaona watoto wako ndani wanacheza na watoki nje.
Mhm. Okay. Mhm.
Hakuna, hakuna.
Okay.
Hii dawa inaenda kufunga kila kitu, unanielewa?
Kila kitu. Nakuelewa.
Awe mpita njia hapo mahali umeipasulia wewe, hata usijisumbue kuitoa, si maji yake itakuwa imerudi chini eh.
Mhm. Eh. Imerudi chini. Mm.
Sasa hiyo dawa itasambaa tu na hewa ikiingia kila mtu wa hiyo area, hakuna mtu atauliza ni nini inaendeleanga kwa hii nyumba, sawa?
Okay. Eh. Kwa hiyo ni sawa.
So tufanye aje?
So venye nimekuambia huyo nimekupea, ndio nikuonyeshe kazi tutaendelea pamoja, tutaifanya pamoja, hakuna usaliti. Yeah.
Tunaenda
Ni sawa.
dawa hawezi nisumbua sasa, siwetu
Uko kabisa. Hawezi na amenisumbua. Mm.
huyu sahii hawezi ongea. Sasa nataka kuenda na yeye, nataka kutafuta tu client.
Eh. Eh. Okay. Okay.
Nataka kutafuta tu client
Eh.